Alete mchanganuo wa biashara, anaandaa andiko, tunalipitia, tunarekebisha mpaka tunaridhika kwamba kwa biashara hii atafanya na anaweza akarejesha. Tukishaachana wanakwenda tena na wao wanakaa tena kama kamati, wanasema a, huko hapana, kwanza tugawane. Sasa tayari wameshatoka kwenye andiko na makusudio ya mradi wa awali. Sasa muombe Mungu mwende huko mfanikiwe. Mkikosea tu sisi tunawashtaki kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, kwa sababu uliomba ukienda kufanya hiki, ulipotoka nje ukaenda kufanya hiki, kwa hiyo ulitoa taarifa za uongo, tunakubaini, tunakukamata, tunakushtaki. Sio madai, ni kosa la kukukamata na kukufunga, kwa sababu umejipatia fedha kwa njia za udanganyifu, umeidanganya serikali. Tuko pamoja bwana? Hawa wote ni mwezi huu hapa. Kwanza walishabadilisha hata lengo, mtafute dokumenti zao walizo submit wakati wanachukua mkopo na biashara wanayoifanya sasa hivi. Hawa mwezi unapoisha bila kuleta hizo fedha wakapelekwe mahakamani, lakini yule mwingine atafutwa hata bila mwezi kuisha apelekwe mahakamani, mahakamani kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Hiyo ni mahakamani, sio kesi ya madai, hiyo ni kesi ya jinai. Hiyo ni mahakamani, na nilipewa taarifa kwamba tayari wako mahakamani. Tunazungumza na hawa, lakini vikundi viko sita, vikundi vitano hivi ambavyo haviko hapa, mtiririko ndio huo huo, ni mahakamani. Kwa sababu unasikia mheshimiwa diwani, hawa wangekuwa wamekopa kwenye taasisi za fedha wangesha kuja mpaka kuchukua vikombe
Kweli kweli.
na sufuria. Sisi hatuchukui sufuria za mtu, tumekupa fedha, rejesha fedha zenyewe. Mpaka sasa hivi mmekaa na fedha za serikali, mmesomesha mpaka watoto wamemaliza shule, wamejitegemea, nadaiwa hela tu. Haya, unadaiwa hela, hujawekewa hata shilingi moja kwamba imeongezeka. Mngekuwa mmekopa huko kwenye vikoba ingekuwaje? We mama, ungekuwa umekopa kwenye vikoba ingekuwaje? Sasa huu unafuu wa serikali ndio mnatuchezea hivi. Sasa ni mahakamani. Hapa mwezi huu tendaji mpate hiyo taarifa ya hivi vikundi hivi sita vyote, aidha wamelipa ama tumeshafungulia mashtaka mahakamani kwa wizi meibia serikali. Hatuna lugha nyingine. Mheshimiwa diwani, mtuvumilie, tuwanyoshee watu wenu ili wawe waaminifu.
Sawa.
Lete hela.
Tunaomba tuongeze mwezi mmoja.
Nyie ni mahakamani kwa sababu tumeshawavumilia vyakutosha.
Sawa, tutaenda lakini tena tunaomba tuongeze mwezi.
Mama, tumeshawavumilia vyakutosha. Sasa tudai riba, tunadai hela yetu tuliyokupeni.
Tunaomba tuongeze muda.
Mama, tumeshamaliza, wewe lete hela ya serikali. Sisi tunapeni mikopo yenye uungwana, haina riba, haina chochote, fanyeni haya. Hii mikopo nyie ambayo mnachukua huko mna yumba yumba. Wenzenu wamechukua mikopo, wamefanya mambo makubwa sana huko. Kwanza mlishahama kwenye lengo. Sisi hatuangalii kwamba na sababu za kuhama, hakuna sababu za kuhama, tunasema mlitutapeli. Mliidanganya serikali. Na vikundi vingine ukifuatilia story ni hizi hizi. Walichukua fedha, mara walivyokaa wakasema hapana. Sasa hapa kila mtu afanye kivyake. Haya, wakahama. Huyo mnasema nitakuwa nachonga ponchi. Si mimi nitakuwa napika. Mimi sisi ni karasha. Matokeo yake tunajikuta tuko kwenye hali hii. Mimi sina maelezo mazuri mama.
Maelezo ni hayo. Na wabaki hapa waweke na maandishi ili wakati wa kuwapeleka mahakamani tuwe na maandishi yao. Hawa ni wa kuangalia mapema ili kama wanajichanganya tu mali ya serikali isicheze, ni kuwapiga chini asubuhi hawa. Yaani haya ni maelekezo, na nielewa vizuri. Mkienda miezi mitatu ya kwanza hamjalipa vizuri, ni kuwapiga chini asubuhi. Maguta yetu tunapaki, tunawapa wengine. Maguta yanafanya kazi kubwa sana. Inaonekana mnakula mpaka na hela ya mkopo. Yaani mnakula mpaka mnakula mtaji. Maelekezo yangu mimi, wale wanaojichanganya tu, yaani usisubiri Kwenye udereva wanasema hivi, ukiwa kwenye mteremko, sawa, gari imegoma breki, usisubiri kwenda chini ikachanganya, utaleta ajali kubwa. Wanasema weka kushoto. Hawa kwa staili hii, nielewe vizuri, I say mwezi ujao kama wanashuka kiwango, si bado ni mapya, tuwapige chini. Yaani serikali sio ya kutania. Mkopo tunakupa, hauna riba, hauna chochote, halafu unatusumbua kwenye kulipa. Hapana. Ni kukupiga chini asubuhi. Sana waona mimi sijaanza kukagua miradi leo. Ukiaminiwa mara moja, una uwezekano wa kuaminiwa mara ya pili. Tunaelewana vizuri? Ama una uwezekano wa kutokuaminiwa tena milele. Kila mtu ajitahidi kwenye rejesho lake avuke lile rejesho. Yaani vuka pale kwenye rejesho. Ninyi mmeshaingia kwenye kumbukumbu za serikali. Ukimaliza mkopo wako mapema, tutakupa mkopo mwingine. Si mnanielewa eh? Sababu hela zipo. Zipo kwa sababu sina umerejesha. Kwani unazorejesha si ndio hizo hizo? Yaani mnavyorejesha ndivyo zinavyokuwepo, na nyingine tunakusanya tunaongeza pale pale. Umeelewa? Huu ni mzunguko tu. Wengine wataingia wapya na wazamani nao tunawaongezea, maisha yanaendelea. Tungependa tuone siku moja ninyi mnaokopa, anatoka mtu ameshafanya mambo makubwa kutoka kwenye hii mikopo. Tunaelewana? Hakuna mkopo utaupata mwepesi kama mikopo ya serikali. Kwingine kote ndio hiyo aliyosema mama hapa. Hata kama unaumwa, sijui mara umelazwa, umefiwa, hawajui. Mwisho wa siku anakuja kuondoka na masufuria ya chakula. Akuta ubwabwa umo, kama ni kiporo na chenyewe wataondoka nacho.
Waliopata mkopo katika kata ya Makongolosi ni vikundi 41 ambapo vimepatiwa kiasi cha shilingi milioni 393 na laki tano. Vikundi vya vijana ni vikundi 16 ambavyo jumla vimepatiwa mkopo wa shilingi milioni 214. Vikundi vya wanawake ni vikundi 25 ambapo vimepatiwa mkopo ni vimepata kiasi cha shilingi milioni 175 na laki tano. Kiasi cha fedha kilichorejeshwa ni shilingi milioni 140,470,500. Vijana wamerejesha kiasi cha shilingi milioni 81,791,000. Wanawake wamerejesha kiasi cha shilingi milioni 58,676,500. Jumla ya deni lililobaki ni milioni 253,029,500.
Wakatupambania mpaka tukapata, tutajitahidi kuregesha. Ila kwa hao waliopita wa nyuma, kweli na sisi walituambia viongozi kuwa ni wasumbufu na walitaka wasitupe, wakasema tutawafuatilia mpaka na wenyewe watoe. Tunashukuru mheshimiwa, hatutakuangusha, tutajitahidi.
Kwa jina naitwa Shukrani Nicholas Bigeye, ni katibu wa Waste Transporter Group. Namshukuru kiongozi kwa ushauri aliotupa na ninaamini tutawafanyia kazi vizuri, mimi pamoja na wanakikundi wenzangu. Pia tunamshukuru Mama Rais Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kama vijana au kusaidia hawa sisi ambao ni wana kikundi kuweza kuyafikia malengo yetu, kwa sababu imetuletea tija kwetu kwa kuona mtaji mdogo tumeweza kufanikisha mpaka sasa tupo tunapambana na tunaweza kupata kiasi au mafao ya kazi zetu ambazo mpaka sasa tunanufaika nazo vizuri, kwa sababu ninaamini uongozi wangu mimi pamoja na wanakikundi wenzetu Tutahakikisha hii fedha inatoka, kwa sababu pia ameamsha watu waliokuwa wanaleta uzembe kuweza kurejesha. Pia kwa hii hali walioiona wameshajua ni thabiti itatoka, na mimi nahakikisha kwamba mimi ni katibu, ninapokuwa naenda kujaza kiwango kizidi, kikija nusu, na mimi kwa kweli ninaungana na kiongozi alivyosema. Kwa hiyo ninaamini kwenye kikundi chetu sisi tutazidisha kiwango cha kutoa. Kama kulikuwa kuna uzembe, nadhani wote utaisha.
Tulikuwa tukiamka wanawake tunaenda kukopa, kuna shirika fulani linaitwa Black. Hiyo Black kila Ijumaa unatoa hela, yaani ukiumwa hela inatakiwa Black, ukifa hela inatakiwa Black. Namshukuru sana mama, naona alilala akawa anafikiria hawa wamama, hawa wananchi wangu watateseka mpaka lini? Akatuletea hela. Mama ametupa hela bila riba hata shilingi 5. Ukipewa shilingi 50,000 utairudisha 50,000 ndani ya mwaka mzima. Utafanyia makazi, mambo yako yote yataisha, unarudisha. Ninawaomba wakina mama wote, vijana wote, jamani, tuende kwa mama tukachukue hela. Kikubwa kuliko uaminifu. Fanya kazi zako, kimbiza ile hela, rejesha, uchukue hela nyingine kubwa zaidi ili uweze kupata maendeleo chanya. Tunakushukuru sana mama.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.